Naam, na wasalimu nyote wapenzi watazamaji, hamjamboni. Hivi leo dunia nzima inauguza majanga tofauti tofauti, ikiwemo janga la gonjwa la corona, alafu nchini Kenya na sehemu nyingine ya duniani pia tunauguza majeraha mbalimbali kama vile kuna mifuriko ya maji ambayo inasomba na kuua watu. Lakini sisi tungali hai, Mungu bado ametuachia nafasi ili tuweze kutagusana na kuendelea na maisha yetu na kupanga yale ya baadaye. Kwa hivyo mie sikuwa na chochote cha kumpa Mungu ila kulitunga shairi ambalo nimelipa kichwa, Mungu nitakupa nini? Muumba duniani Mombasa hata Kitale, meumba Amerika ine ukaumba kule Kwale, vilivyomo duniani za leo hata za kale. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Leo ningali mzima, wapo wengi waugua, watu waliojituma kote kote twawajua. Mabaya hawakuisema lakini waliuawa. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Sijisifu kuwa bora kuliko watu wengine, hasa wale wakora wenye nazo simu nane, walobobea kupora wanodhulumu wengine. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Siha umenijalia naishi kwa tabasamu, ila wengine walia nyoyo zao zina sumu. Waungu watawalea kwa uchungu pasi hamu. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Jambo na yala maboga domo langu lapanuka, naweza kupiga songa niseme na malaika, naweza pia kuoga kwa nguvu zako Rabuka. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Japo ninakushukuru, wapo wenye masumbuko, nenda uwape uhuru walosombwa kwa furiko. Wamepiga sana nduru, suluhisho na hakuko. Mungu nitakupa nini, Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Kwa wema na ukarimu uliondoe korona, limeua wanadamu hakuna kutagusana. Tulozoea salamu mikono twapungiana. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Rahima isiyopuuza na ntamatisha shairi, tunapozidi kuanza rehema zozishamiri. Yaishe yanotukwaza tujeishi kwa fahari. Mungu nitakupa nini kwa wema na ukarimu. Shukran. Mtunzi na mghani akiwa ni mie Chomsky Mswahili nikiwa Ndhiwa. Shabash.